Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya ujasusi. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Lakini Urusi ilisisitiza kuwa haya yangefanyika tu endapo umoja wa kujihami wa nchi za magharibi NATO hautajitanua tu hata kwa nchi moja wala sentimita moja kuelekea Ulaya Mashariki. Kwenye nchi ambazo bado zina maslahi na Russia, zingatia neno maslahi na Russia. Kwa bahati zaidi Mikhail Gorbachev kwa kipindi hicho alikuwa akihudhuria kwenye vikao vya G7 mnamo siku za mwisho za Jamhuri ya Kisoviet na alikuwa akiomba mkopo kwa mataifa hayo ili kunusuru uchumi wa Russia. Lakini tofauti na Ufaransa, hakuna taifa lililokubali kumpa mkopo wakati tayari alikuwa ameshakubali kufanya matakwa yao ya kuiunganisha Ujerumani kwa kuvunja ukuta wa Berlin. Utawala wa William Jefferson Clinton, yani Bill Clinton, ulikiuka masharti na kuamua kufanya ubabe kwa kuanza kuitanua NATO kwa kasi kuielekea nchi ya Russia ambayo ilikuwa imeshakubali kuweka silaha chini na kutafuta amani. Unakumbuka walivyoanza kuilipua Yugoslavia ambayo kwenye historia wa Russia wanaichukulia kama ni jamii yao ya Slavics, kama ndugu zao wa damu. Na ikumbuke kwamba chanzo cha vita vya kwanza vya dunia ni pale ambapo Russia hakukubali kuona Ujerumani na Austria Hungary wanaipa masharti nchi ya Serbia, ambapo mwaka 1914 Austria ilivyoitangazia vita Serbia kwa kushindwa kupelekea wauaji wa Archduke Ferdinand, basi Russia chini ya mfalume Nicholas Romanov waliitangazia vita Austria na yakatokea yaliyotokea mpaka mwaka 1917. Vita ilipokoma. Lakini William Jefferson Clinton na Madeleine Albright walipuuzia historia hii na kuanza kuvunja makubaliano waliowahi kufanya na Gorbachev kwenye mkataba uliofungwa Desemba mwaka 1991 unaoitwa Treaty of Final Settlement with Respect to German. Pia Februari mwaka 1991 ulifungwa mkataba ulioitwa Visegrad Declaration ili kulinda makubaliano haya, likaundwa baraza la ushirikiano la Atlantic ya Kaskazini linalojulikana kama NACC mwaka 1991, huku USSR na nchi za zamani za Warsaw Pact zikiwa wanachama ili kuwezesha mazungumzo na kuimarisha uwazi kati ya Ulaya Magharibi na Ulaya Mashariki iliyokuwa inaongozwa na Russia. Pia mwaka 1997 kukawepo mkataba uliolenga kuongeza urafiki na kupunguza uhasama baina ya Russia na NATO kupitia mkataba ulioitwa NATO Russia Founding Act uliosainiwa mwaka 1997 kupitia mkutano wa Madrid. Mikataba yote hii ilikuwa inasisitiza kuwa umoja wa kujihami wa nchi za magharibi yani NATO usijitanue hata kwa nchi moja wala sentimita moja kuelekea Ulaya Mashariki. Kwenye nchi ambazo bado zina maslahi na Russia, endelea kuzingatia neno maslahi na Russia. Mikataba yote hiyo haikuwa chochote kwani mwaka 1999 nchi za Czech, Poland na Hungary zikajiunga na NATO kuwa wanachama waangalizi. Na watu wengi walilalamika sana akiwemo Gorbachev na Boris Yeltsin, lakini Marekani wakawapuuza. Warasha walichukulia hili kama usaliti ya sasa pale ambapo NATO miaka 1990 ikiongozwa na Marekani iliamua kufanya uvamizi dhidi ya Jamhuri ya Yugoslavia na kuanza kuilipua Kosovo, ambayo ni sehemu yenye maslahi makubwa na Russia. Pia ndiyo sehemu iliyomfanya Mrusi aingie kwenye vita vya kwanza vya dunia mwaka 1914. Hili jambo la Marekani kuingia Kosovo lililalamikiwa sana na Russia, hadi kijarida cha National Interest walilaani kwa kusema, haya yalikuwa ni makosa ya kiufundi kwa utawala wa William. Unaweza kujisomea mwenyewe hapa How Bill Clinton made America more ambitious and dangerous. George Bush mdogo naye akaendelea kufanya ujinga, akaitwa Marekani kwenye mkataba wa ABM, yani Anti-Ballistic Missile Treaty ya mwaka 1972, na kuamua kutengeneza makombora ya masafa marefu. Walipoulizwa na Russia kuhusu hili wakasema, na ninyi tengenezeni kama mnaweza, sisi hatuna tatizo. Mwaka 2000 Pentagon ilipeleka ripoti ya uchambuzi wa ulinzi kwa Rais George Bush kwamba serikali ya Russia hasa jeshi lake lipo hoi, nchi michoka na rushwa, utawala mbovu, vita vya Chechnya na ugaidi. Kama ikiendelea hivyo basi kufikia mwaka 2004 jeshi la Russia na nchi inaweza isiwepo kabisa hapa duniani kwa sababu itakuwa imeshasambaratika zaidi.
Serikali ya Marekani wakiongozwa na media zao wakayaamini haya na kuanza kujifanyia wanayotaka hata kukiuka protokali ya mkataba wa Minsk 1 na Minsk 2. Nyuma ya pazia wa Russia kuona hivyo wakaanza kujipanga na kuungana hasasa baada ya kujua kwamba Marekani anataka kuwafutilia mbali ya uso wa dunia. George Bush baada ya kuona Russia imeanza kuwa na nguvu, vita vya Afghanistan na Iraki zimeenda vibaya. Na wakati huo huo Uchina anachuana naye sana kibiashara. Akachanganyikiwa hadi mwaka 2004 bila hata kufikiria madhara yake. Akaamua kuziingiza nchi saba zilizojirani na Russia kwenye umoja wa kujihami wa NATO. Marekani akavuta mipaka zaidi baada ya kusogea karibu kabisa na Russia kupitia Georgia mwaka 2008. Na tunakumbuka wote nini ambacho Vladimir Putin alimfanya Mikhail Saakashvili ambaye alikuwa rais wa Georgia. Mjaluo wetu Barack Obama huyo naye akaingia kichwa kichwa huko Ukraine na Syria, sehemu zenye maslahi makubwa ya Russia. Kumbe hakujua kwamba anazidi kuwafanya wa Russia wapate sababu kujijenga kijeshi na kuamua kuanza kusuka mipango ya kuirejesha Ukraine zizini. Ni kweli Russia sio taifa kubwa hapa duniani kiuchumi, lakini kafanyia kazi makosa yake. Ikiwapo na kukubali kufuata mikataba yote bila kujua kuwa wenzake walilenga kummaliza. Hivyo Vladimir Putin kufikia hapa alipo pia ni ujinga wa mataifa ya Ulaya, umechangia kwa kiasi kikubwa na kusababisha wa Russia wamuunge mkono Putin na kuona kama ni mwokozi wao kwa wakati kama huu. Sasa unaweza kuona ni kwa nini Russia akaamua kuingia kwenye vita ya akili na Ulaya na Marekani, huku ikienda mbele zaidi kuingia kwenye vita ya mkakati na Ukraine. Sababu kubwa ni NATO kukiuka masharti na itifaki ya mkataba wa NATO Russia Founding Act na ule wa Minsk, yani Minsk Agreement kwa mataifa Marekani na washirika wake, kuto kujitanua kwa kuidhibiti Russia. Kinachofanyika sasa ni Russia kuzuia yale mataifa yake ya zamani kuto kujiunga na NATO. Maana Russia anaamini kwamba kitendo cha Ukraine kujiunga na NATO ni kuwasogeza maadui mlangoni. Hivyo Putin anazuia makosa yaliyofanyika awali mpaka kupelekea kuvunjika kwa Soviet Union yasijirudie tena. Ndiyo maana Moscow haiko tayari kuona maeneo ya mipaka yake na nchi za Ulaya ya Kati ipoteze ushawishi wake. Kwa kutambua hilo ndio maana akaamua kuzuia NATO kujipenyeza kwenye mataifa yote ya Ukraine, Lithuania, Belarus na ukanda mzima wa Russia Magharibi. Ndiyo maana kwake Ukraine ni muhimu sana kwa maslahi ya usalama wake, Ukraine ni mama yake. Kuiachia Ukraine mikononi mwa adui zake ni kuiua Russia. Hakuna Russia salama kama Ukraine itakuwa mikononi mwa adui zake. Maslahi ya Russia kwa Ukraine ni muhimu zaidi kuliko hata Moscow yenyewe, zingatia neno maslahi ya Russia. Russia salama ipo mikononi mwa ardhi ya Ukraine. Narudia tena, zingatia neno maslahi ya Ukraine. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.